Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Na mpendwa mtazamaji wa HMG, huyu ndiye Muamar Gadafi. Alikuwa ni mtoto wa wafugaji wa Kibedui mwenye maisha ya utata, lakini ambaye alitukuzwa sana hadi kufikia kumfananisha na Mtume Muhammad, huku mataifa ya kimagharibi yakimuona mtu wa hatari wakati wote. Muamar Gadafi. Muammar Muhammad Gaddafi alitawala Libya zaidi ya miaka 40 hadi mwishoni mwa mwaka 2011. Alikuwa akiamini ndani ya moyo wake kwamba watu wake walikuwa wakimpenda na kwamba walikuwa tayari kumlinda hadi kufa kwa ajili yake. Lakini wakati huo tayari Gaddafi alikuwa ameshatumia njia za kikatili kuyazima maandamano dhidi yake, maandamano ambayo baadaye yaligeuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa mujibu wa taarifa, watu zaidi ya 30,000 waliuawa kwenye vita hivyo. Mara nyingi sana Gaddafi alitoa matamko makali wakati wa vita hivyo, ila linalojulikana zaidi ni lile la kuwaita wapinzani wake kuwa ni panya. Kwa kila hali yaliyotokea ni mambo ambayo Gaddafi hakuyatarajia asirani. Mtoto huyu wa wafugaji wa Kibedui aliyezaliwa mnamo mwaka 1942 alikuja kuibuka kama mkombozi wa Walibya alipompindua mfalme Idris hapo mnamo mwaka 1969. Kuanzia hapo akaanza kujenga kile alichokiona mwenyewe kuwa ni mfumo wa kidemokrasia wa moja kwa moja. Alianzisha kamati za umma zilizoamua juu ya mustakabali wa umma na wa serikali. Aliuita mfumo wake wa kisasa na kiuchumi kuwa ni mfumo wa kisoshalisti aliofafanua kwenye kijitabu chake cha kijani. Gaddafi anaweza kuchukiwa kwa mengi, lakini ukweli lazima usemwe kwamba huyu ni kiongozi aliyesimamia imara kupinga ukoloni wa aina yeyote, wala asiogopa kusema lolote dhidi ya wakoloni. Gaddafi aliwahi kuambia watu wake kuwa viungo vinavyotengenezwa Coca-Cola na Pepsi vinatoka Afrika. Kwa hiyo Waafrika walipaswa kutengeneza soda hizo wenyewe. Aliupa msukumo mkubwa Umoja wa Afrika kwa hali na mali, akijiita mfalme wa wafalme wa Afrika. Gaddafi alitoa mabilioni ya fedha kuendeleza miundombinu ya utalii katika mataifa rafiki. Lakini katika medani ya kimataifa, jina lake liliingia doa kubwa baada ya kubainika kuwa alikuwa akitoa mafunzo kwa makundi ya kigaidi likiwemo la RAF la Ujerumani na IRA la Ireland ya Kaskazini. Alishukiwa pia kuhusika na mashambulizi katika klabu ya burudani jijini Berlin. Aliwahi pia kuunga mkono waasi wa Chad na Ghana. Kubwa kati ya yote ni mashambulizi dhidi ya ndege ya abiria ya shirika la Pan America katika anga ya Lockerbie, Scotland huko. Kwa hii dunia haitamsahau daima. Miaka mingi baada ya kifo cha Muamar Gadafi, makundi kadhaa yameonekana kukita mizizi yake nchini humo na kuendesha mapigano huku raia wakitaabika na kujuta. Hata hivyo, raia waliohojiwa wamefananisha kuwa wakati wa utawala wa Gaddafi hali ilikuwa nzuri isiyokuwa na mfano licha ya matatizo madogo kuweza kujitokeza. Kutokana na hali ilivyozidi kuwa mbaya, raia wa Libya wanaonekana wakiwa na kumbukumbu nzuri za utawala wa Gaddafi. Makundi yanayojinasibu kupigana vita vitakatifu yanaendesha mauaji kila kukicha na kushindwa kuafikiana katika michakato ya amani. Walibya waliutaka mchezo wenyewe, sasa wanaujutia.